Shukran Mwendo. Kwingineko ni kuwa timu ya voliboli ya wanaume ya gatuzi la Vihiga imetaja ukosefu wa pesa kwa sababu kuu ya matokeo mabaya ambayo kilabu hicho kimeandikisha katika ligi ya kitaifa ya wanaume msimu huu. Kilabu hicho kinaorodheshwa katika nafasi ya 15 huku zikiwa zimesalia raundi mbili msimu ukamilike.
Kulingana na kocha wa klabu hiyo Samuel Mugata, ukosefu wa pesa umesababisha klabu hiyo kukosa kushiriki mikondo mitatu ya ligi msimu huu.
Tulicheza first leg vizuri, tukacheza second leg vizuri, third leg, fourth leg mpaka fifth leg hatukucheza sababu hatukukuwa na finance. Na kulingana na vile vitu ziko, hii ni mwaka wa siasa na ule mwenye huwa anatusupport kidogo kama county government, vitu ilikuwa shida, alafu hatukuweza ku participate kwa game zenye zilifuatilia.
Vihiga ilipoteza mechi yake ya 8 msimu huu baada ya kunyukwa seti 3-0 na KDF 29-27, 25-21 na 25-12. Klabu hiyo ambayo imeendelea kuwakuza wachezaji huku wengine wakisajiliwa na vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi hiyo ya kitaifa imewataka wafadhili kuyauni.
Hii timu ndio iko kama tunasema inajisimamia kivyake, si kama mashirika kama unaweza kupata GSU wako pale, wako na timu, wako well supported, kuna ile prison, na sisi tuko wale well wishers, ile timu inajisimamia kivyake. Tunaenda kuomba tu msaada kidogo kwa county government tusaidie, lakini tukipata ule msanii mwenye atakuja aingie kwa timu atusaidie, tunaweza kufurahi sana.
Vihiga County imeshiriki jumla ya mechi 9 na imeshinda moja na kupoteza 8 na inaorodheshwa katika nafasi ya 15. Timu iliyomaliza katika nafasi ya pili msimu jana KPA inaongoza msimamo wa ligi hiyo kwa alama 34 huku mabingwa watetezi GSU wakishikilia nafasi ya pili kwa alama 28, alama sawa na Prisons Kenya iliyo katika nafasi ya pili. KDF inaorodheshwa 4, alama moja nyuma. Timu zitakazomaliza katika nafasi nne za mwanzo zitafuzu kwa awamu ya muondoano.